Yamekuwepo maombi ya Watanzania walioenda India kwenye matibabu na kukamilisha matibabu yao, lakini kutokana na janga la Corona ikawabidi kuendelea kubaki huko. Sasa serikali imesema ipo mbioni kutuma ndege ya shirika lake kuwachukua kutokana na kwamba ni idadi kubwa ya Watanzania waliopo huko, wakati huu hatua za mwisho zikifanywa za mawasiliano. Kufahamu hilo pamoja na mambo mengine, nimezungumza na Dr. Hassan Abasi, yeye ni msemaji wa serikali ya Tanzania.
Watanzania walioko India ambao serikali ina taarifa nao, niseme tu ni sehemu tu ya Watanzania wengi ambao wako nchi mbalimbali. Sasa kwa sababu wao ni wengi zaidi na kumekuwa na mawasiliano ya muda mrefu na serikali, tatizo lao tunalifahamu na limekuwa likifanyiwa kazi, na bahati nzuri kwa sasa tumefikia mahali pazuri sana.
Itegemewe kwa muda mfupi ujao, kwa kipindi hata kisichozidi mwezi, kwamba kuna hatua ambazo zitakuwa zimekwisha anza kufanywa.
Wala sio swala mwezi Ivona, tumeshakamilisha taratibu zote. Labda niseme utaratibu wa kwanza ulikuwa ni swala la, unajua sisi tulizuia ndege za abiria kuja hapa nchini. Kuna nchi mbalimbali pia zilizuia ndege zao kusafiri au ndege kutua. Yaani kwa ufupi ni kama vile kwa kiasi kikubwa anga la dunia lilikuwa limefungwa. Kwa hiyo palihitajika kuomba vibali mbalimbali kuweza kurusha ndege au kuruhusiwa kutua. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo serikali imeifanya ambayo ilikuwa ya muhimu sana ilikuwa ni hiyo ya kwenda kuhakikisha kwamba Watanzania hawa walioko India tunapata kibali cha kutua India. Kibali hiki tumeshakipata, na niseme tu rasmi kwamba ndege yetu ya Air Tanzania itaondoka nchini tarehe 11 mwezi huu ambao ni mapema wiki ijayo, na hawa Watanzania wataondolewa kutoka pale India na watatoka miji mbalimbali. Wataondolewa, ndege itarejea nyumbani tarehe 12.
Dr. Abasi, ni takribani siku ya 7 sasa serikali haijasema chochote kuhusiana na wagonjwa wa COVID-19 waliokwisha pona.
Kwa nafikiri kwenye jamii kuna changamoto kwamba watu taarifa wanaihesabu kwamba ni ile ya kifo lakini kwa wiki hii tumetoa taarifa nyingi tu. Sasa kwenye upande wa hata wiki hii pia tumeunda ile timu kwa ajili ya kufuatilia ufanisi wa maabara yenyewe. Kwa hiyo karibu ukiangalia hizo siku unazosema, karibu kila siku kumekuwa na taarifa. Sasa kuhusu masuala ya waliopona, nafikiri wakati wote tutatoa, kwa sababu ni takwimu ambazo zinakusanywa kutoka vituo mbalimbali ambavyo kwa sasa vimehifadhi wagonjwa nchini.
Sasa tumeshuhudia Tanzania ikipokea fedha kutoka Global Fund, lakini tunashuhudia pia mataifa mengine yakiendelea kupokea mikopo kutoka maeneo mbalimbali. Tanzania haioni kuna haja labda ya kupokea msaada kwingine kokote kwa maana ya mikopo ambayo inaendelea kutolewa?
Ndio. Dhana kwamba nchi lazima ikakope kwenye jumuiya za kimataifa nafikiri pia ni upotofu, kwa sababu kwa nini unaenda kukopa? Lazima ukakope ukiona sababu, na mikopo ina masharti. Kwa hiyo pale ambapo tutaona ipo sababu ya kukopa tutafanya hivyo, lakini pale ambapo kuna misaada pia tutaifanyia kazi na kuona masharti yake, na kama ulivyosema, kwa mfano upande wa wenzetu wa Global Fund tulikubaliana nao na wakaruhusu na wametoa hizo fedha ziweze kutumika kwenye janga hili la COVID-19, lakini pia na maradhi mengine mbalimbali ambayo nchi yetu imekuwa ikikabiliwa nayo.
Kuna hili limekuwa likizungumzwa sana na hata wabunge wakiweka hoja ya wabunge wa upande wa upinzani kwamba mpaka hivi sasa hata wao wakiulizwa kama wabunge wawakilishi wa wananchi hawatoweza kusema moja kwa moja serikali imekuja na mpango gani wa janga hili la Corona.
Ndio. Ndio.
Unaweza kulizungumzia hili japo kidogo?
Serikali ya Tanzania inao mpango na tumekwisha kutangaza hatua mbalimbali katika utekelezaji wa huo mpango. Kwa mfano, tunazo kamati tatu za kitaifa. Kamati inaongozwa Mheshimiwa Waziri Mkuu inahusisha mawaziri na makatibu wakuu kutoka Zanzibar na huku bara, lakini tunayo kamati ya makatibu wakuu pia ambayo inahusisha wataalamu, makatibu wakuu wataalamu mbalimbali wa sekta ambao hawa wanadili zaidi na masuala ya logistics, mifumo ya kuhakikisha kwamba janga hili kwa kila eneo, kama ni uchukuzi, ni sekta ya afya, ni habari, inafanyiwa kazi. Lakini tunayo pia kamati ya tatu ya wataalamu ambayo hawa ni wataalamu wa mambo ya afya katika mawanda yake mbalimbali. Wako watu wa vifaa, wako watu wa tiba, wako watu wa tafiti pia mpaka za dawa asili na maeneo mbalimbali. Hawa wanakutana kila siku. Kwa hiyo nchi yetu kwanza ina kamati hizo tatu.
Lakini tumetoa miongozo mingi sana. Kuna miongozo ya wasafiri wanaokuja nchini, kuna miongozo kwa wanahabari wenyewe pia tumetoa namna gani mnapaswa kuenenda mnapofanya mahojiano, mnapokwenda kutafuta habari mitaani kwa sasa. Lakini iko miongozo kwa wanajamii tumetoa kwa mfano wiki hii mwongozo hata wa namna ya kuvaa barakoa, lakini kuna mwongozo wa namna ya kutumia vipukushi, nyinyi mnaita sanitizers, lakini pia miongozo iko mingi. Kwa mimi nafikiri kwa maana ya mpango na mkakati upo na unatekelezwa, na ndio maana nchi yetu mpaka sasa ni miongoni mwa nchi ambazo kwa kweli tumefanikiwa kupambana na ugonjwa, haujaweza kuwa na athari kubwa.